Kichwa: kutisha kwa jehanamu ya moto. Kutisha kwa jehanamu ya moto. Kumekuwako utata mkubwa karibu kila mahali duniani kuhusiana na kile ambacho kinaitwa jehanamu ya moto. Tulipokuwa tunahubiri huku na kule na kueleza kuna mahali pa kutisha panapoitwa jehanamu ya moto, ambapo wenye dhambi watatupwa huko na kuteswa katika mateso milele na milele. Wako watu wamekuwa wakihoji kwamba inawezekanaje Mungu mwenye upendo aweze kuwachoma watu aliowaumba mwenyewe? Wakinukuu maandiko yanayozungumzia habari ya upendo, tutasoma kwa uchache katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 4. Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 inasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema. Neno rehema maana yake huruma. Wanasema Mungu ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma. Anawezaje kuwachoma watu wake? Anawezekanaje kuwaunguza watu aliowaumba yeye mwenyewe? Sio hilo tu, wanasema Mungu ni mwenye upendo sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8, yeye asiyependa kumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Wanasema Mungu ni upendo. Mungu ana upendo wa ajabu sana. Inawezekanaje sasa aweze kuwachoma watu aliowafinyanga mwenyewe? Lakini sio hilo tu, wanasoma pia Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 13, wanasema hivi: naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana, basi sasa nianguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi sana. Huruma za Mungu ni nyingi sana. Ni muhimu kwa kila mmoja wetu kuelewa tunapojifunza somo hili. Mungu wetu hana upande mmoja wa sarafu. Sarafu inakuwa ina pande mbili. Ina upande wa kushoto na ina upande wa kulia. Ina upande wa kichwa na ina upande wa mwenge. Watu wanapozungumza habari ya huruma za Mungu, kimsingi wanamweleza Mungu katika sura moja tu, katika upande mmoja tu wa sarafu, upande wa upendo. Lakini ndugu zangu, hatuna budi kuelewa Mungu ni mwingi wa rehema, ana huruma za kupita kawaida, lakini Mungu ana ghadhabu kuliko tunavyoweza kufikiria. Yesu Kristo alipokuwa akifundisha habari za jehanamu ya moto, alitufundisha kwamba ni afadhali tukubali lolote litupate, tukubali kufukuzwa kwenye jamii, tukubali kuachwa na mume au mke, tukubali kufukuzwa kazi, tukubali kukataliwa na ukoo, kuliko kukutwa na madhara ya jehanamu ya moto. Yesu alisema hayo katika Luka sura ya 12 mstari wa 5. Luka sura ya 12 mstari wa 5, Yesu anasema, lakini nitawaonya mtakaye muogopa, muogopeni yule ambaye akisha kumuua mtu ana uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia muogopeni huyo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 29 mpaka 30. Mathayo sasa sura ya 5 mstari wa 29 mpaka mstari wa 30. Jicho lako la kuume likikosesha ling'oe. Jicho lako la kuume likikosesha ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha uukate, uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu ya moto. Sehemu nyingine maandiko yanaonyesha kwamba ni jambo la kutisha sana kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Waebrania sura ya 10 mstari wa 29 mpaka 31. Neno la Mungu linasema, mwaonaje? Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo na kumfanyia jeuri Roho wa neema? Maana twajua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu mimi nitalipa, na tena Bwana atawahukumu watu wake. Ni jambo la kutisha kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai. Ni kama mzazi anayemwambia mtoto, wewe endelea kufanya makosa, siku nikikushika utajua. Ndicho anachosema.
Ndicho maandiko yanachozungumza kwamba ni jambo la kutisha tukiangukia kwenye mikono ya Mungu. Hebu waza, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye uwezo wote, tukiwa tunaendelea na dhambi, akiwa yeye anakasirika, tunamghadhibisha, tukianguka katika mikono yake itakuwaje? Na Biblia inaeleza kuhusiana na jehanamu ya moto kwa majina yake kadhaa. Sehemu nyingine jehanamu ya moto inatajwa kwa majina kadhaa. Moja ya majina hayo jehanamu ya moto, moja ya majina hayo yanaita kuzimu. Jehanamu ya moto pia inaitwa kuzimu. Katika Zaburi sura ya 9 mstari wa 17, Zaburi sura ya 9 mstari wa 17, jehanamu ya moto hapa inatajwa kwamba ni kuzimu. Wadhalimu watarejea kuzimu. Naam, mataifa yote wanaomsahau Mungu. Wadhalimu watarejea kuzimu. Wadhalimu watarejea kuzimu. Lakini jina jingine la jehanamu ya moto ikiwa inafananisha na mahali fulani palipokuwa nje ya Yerusalemu ambapo palikuwa panachomwa taka, mahali hapo ambapo moto ulikuwa unawaka usiku na mchana, moto ulikuwa unawaka usiku na mchana. Maandiko yakitumia lugha ya mfano kumaanisha watu ambao wasio haki watatupwa katika moto ambao utawaka milele na milele bila watu hawakuisha. Jehanamu ya moto sasa ikabeba jina la Tofethi. Isaya sura ya 30 mstari wa 33. Maana Tofethi imewekwa tayari tokea zamani. Naam, imewekwa tayari kwa mfalme huyo, ameifanya kubwa, imekwenda chini sana. Tanuru yake ni moto wa kuni nyingi, pumzi ya Bwana kama moto wa kiberiti huiwasha. Sasa, ili tuweze kuelewa somo hili kwa marefu na mapana, tutaligawa somo hili katika vipengele 10 vifuatavyo. Tutaligawa katika vipengele 10 vifuatavyo. Kipengele cha kwanza, jehanamu ya moto ni nini na iko wapi? Kipengele cha kwanza, jehanamu ya moto ni nini na iko wapi? Kipengele cha pili, hukumu mara baada ya kufa. Hukumu mara baada ya kufa. Kipengele cha tatu, mateso yasiyopimika yaliyoko kwenye jehanamu ya moto. Mateso yasiyopimika yaliyoko kwenye jehanamu ya moto. Kipengele cha nne, dalili ya kujua mtu anayekufa na anakwenda motoni. Dalili ya kujua mtu anayekufa na anakwenda motoni. Kipengele cha tano, dalili ya kujua kuwa mtu anayekufa na anakwenda mbinguni. Dalili ya kujua kuwa mtu anayekufa anakwenda mbinguni. Kipengele cha sita, hali ya watu walioko jehanamu ya moto. Kipengele cha saba, jehanamu ya moto sio ziwa la moto. Kipengele cha nane, maana tatu tofauti za neno kuzimu katika Biblia. Kipengele cha tisa, hoja na maswali ya watu wapingao kuhusu jehanamu ya moto. Kipengele cha 10, namna ya kuikwepa jehanamu ya moto. Moja kwa moja sasa twende kwenye kipengele cha kwanza kinachosema jehanamu ya moto ni nini na iko wapi. Kipengele cha kwanza sasa katika somo la kutisha kwa jehanamu ya moto ni jehanamu ya moto ni nini na iko wapi? Jehanamu ya moto ni shimo refu mno ambalo liko chini ya ardhi hii tuliyoikanyaga, lakini hatuwezi kuiona kwa macho ya damu na nyama. Biblia inaeleza hivyo katika Mithali sura ya 15 mstari wa 24. Biblia inatoa ushahidi kwamba jehanamu ya moto iko chini ya ardhi. Mithali sura ya 15 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, kwa mtu mwenye akili, kwa mtu mwenye akili, njia ya uhai, yani njia ya uzima huenda juu, ili atoke katika kuzimu chini. Kuzimu ni chini. Zaburi sura ya 63. Zaburi sura ya 63 mstari wa 9. Biblia inaonyesha tena kwamba jehanamu ya moto au kuzimu iko chini. Zaburi 63:9. Neno la Mungu linasema, bali Waitafutao nafsi yangu ili kuiharibu wataingia pande za nchi zilizo chini. Jehanamu ya moto pia au kuzimu pia inaitwa pande za nchi zilizo chini. Ni mahali ambapo pako chini sana ya ardhi, ndio maana panaitwa pande za nchi zilizo chini, pande za nchi zilizo chini. Ezekiel tena sura ya 31 mstari wa 14. Ezekiel sura ya 31 mstari wa 14. Kusudi mti wowote ulio karibu na maji usijitukuze kwa sababu ya kimo chake, wala usitie kilele chake kati ya mawingu, wala mashujaa wake wasisimame katika kimo chao kirefu, naam wote wanywao maji, maana wote wametolewa wafe, waende pande za chini za nchi kati ya wanadamu, pamoja nao washukao shimoni. Ilivyo ni hivi, shimo hili refu limefurika moto mkali sana, na moto huo ni moto ambao unawaka mfululizo kwa namna ile ile ambavyo wanawake wale ambao wanapuliza moto, moto unakuwa hauzimiki, unaendelea kuwaka. Ndio maana maandiko sehemu nyingine inazungumza kwamba ni moto ambao unawashwa kwa pumzi ya Bwana. Turudi tena katika Isaya sura ya 30 mstari wa 33. Isaya 30 mstari wa 33. Biblia inaeleza, maana Tofethi imewekwa tayari tokea zamani, naam imewekwa tayari kwa mfalme huyo. Ameifanya kubwa, imekwenda chini sana. Tanuru yake ni moto wa kuni, moto wa kuni nyingi. Pumzi ya Bwana kama moto wa kiberiti huiwasha. Sasa ni muhimu kwa kila mmoja wetu kufahamu, mara baada ya kufa ziko njia mbili tu. Ni njia inayokwenda uzimani ambayo katika ulimwengu wa roho iko mkono wa kulia na inakwenda juu, na njia inakwenda upotevuni au motoni iko mkono wa kushoto na inakwenda chini. Na utaona kwa mfano wale ambao walifunuliwa habari za mbinguni, utaona mbinguni wanaeleza ni juu. Kwa mfano mtumishi wa Mungu Paulo anaeleza jinsi ambavyo alichukuliwa katika kwenda peponi kwa ufunuo. Alitaja kwamba peponi au mbinguni ni juu. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi. Paulo anajieleza mwenyewe hapa kwa lugha ya unyenyekevu. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14. Anajieleza mwenyewe lakini kwa lugha ya unyenyekevu ili asionekane kama yeye. Kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Naona anaeleza juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu aya nene. Kwa hiyo mbinguni ni juu, lakini motoni au kuzimu ni chini. Na maandiko yanaeleza ziko njia mbili tu mtu anapaswa kuzijua kabla ya kufa kwake. Ziko njia mbili ambayo moja inaenda upotevuni na moja inakwenda uzimani. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Njia inayokwenda uzimani, mwanamke unaonisikia, mwanaume unaonisikia, ni imesonga, ni nyembamba, na wanaoiona sio wanaoingia, wanaoiona tu. Kuiona peke yake ni kazi. Anasema waionao ni wachache, wanaiona njia hiyo ni wachache, na wanaiona njia hiyo ni wachache zaidi sana. Sio tu wanaiona, kama wanaiona ni wachache, wanaweza wakaiona alafu wakagairi kuingia. Manake kama wanaiona ni wachache, wanaoingia ni wachache zaidi. Hilo linatuleta katika kipengele cha pili kinachosema hukumu mara baada ya kufa.